Hali namna gani hapa Hassan Mwana wa Ali, Bahari ya Elimu, Jumamosi ya leo. Kwa mbali unasikia ai, sauti inapendeza hiyo, imemleta studioni, imemtoa nyoka pangoni.
Ya kumtoa nyoka pangoni yako.
Sauti imemtoa nyoka pangoni. Daktari Babusa, waonaje mazingira na karibu kwa mara ya kwanza Bahari ya Elimu?
Naam. Haya mazingira hata sikii kutoka baada ya hii kipindi.
Na ulikuwa umeniambia unakimbia nusu saa.
Naona tu nikae hapa hapa siku nzima. Sisikii kutoka baada ya bahari ya lugha, bahari ya elimu. Sitoki.
Utoke.
Sitoki hapa studio.
Unaambiaje jamani, utarajie nini?
Watarajie kwamba kipindi kitakuwa murwa. Tutaongea juu ya elimu mitandaoni na pia Babusa TV, nyimbo zile za watoto kwenye mitandao na faida yake kwa watoto. Utaona wakiimba hizo nyimbo, faida hizo nyimbo.
Aha. Na nyuma yake yupo Mwalimu Harrison Bahati kwa mara yake ya kwanza pia kuwa nasi studioni.
Naam.
Mwalimu, karibu sana na tutarajie nini leo hii?
Shukran jazila ndugu Hassan, mwanzo hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya.
Asante.
Studio alivyosema daktari inapendeza ajabu.
Karibuni.
Alafu leo hasa kwa mpenzi msikilizaji ni kwamba tupo hapa hasa kuangazia masuala ya elimu na alivyosema kidijitali pia, na pia hasa vipi kuweza kumchochea yule mwanafunzi ili apende ile elimu na pia afanye kufanikiwa katika masomo yake.
Aha.
Naam.
Daktari Babusa, hizi ndizo rais amesema tutatoza ushuru.
Naam.
Ndevu kama hizi.
Hizi ndevu, huyu ana bahati.
Hizi zitatozwa.
Kwanza vile anaonekana kwenye video hivi sasa.
Tutatoza. Huyu tutatoza. Na hizi za Mwalimu Sakwa hizi ni originali ama zitatozwa pia? Hizi ni asilia.
Za Mwalimu Sakwa bado Mwalimu Sakwa kama za wale
Hizi ni za kutozwa. No, hizi amekuwa nazo tangu mwaka 62. Hizi ni asilia wa. Mwalimu Sakwa, karibu sana, tutarajie nini?
Asante.
Alafu inapendeza hii kama tu ya ndugu Bahati bwana.
Yes. Sasa nitaweka tu hapa Radio 47. Hapa.
Ya, zipo kama hizo umeziona?
Zipo. Naona moja.
Ya Beatrice Maganga anayerekodi.
Naiona. Hata ile yako ile.
Sawa bwana. Kwa hiyo tutarajie nini kutoka kwako?
Nashukuru. Vitate.
Vitate. Aha.
Kipindi zaidi ya kipindi.
Kipindi zaidi ya kipindi.
Ndio hivyo.
Vitate anatafuta namna kunipiga bomu.
Vitate. Na anapendeza pia huyu. Na huyu ndio Hassan mwana wa Ali.
Hassan Mwana Ali.
Anapendeza.
Na si hilo tu, jana imeandaliwa kamati ndogo ya wanahabari. Tulikuwa kwenye Wizara ya Masuala ya Utamaduni na Mambo ya Nje. Maandalizi ya siku ya Kiswahili duniani
Naam, tarehe
Tarehe 7.
tarehe 7 Julai.
7 sasa.
Kwa hiyo wanahabari waliitwa, tumeanza mchakato, tulikuwa na kina Nuhu Bakari, kina Iribe na wengine wengi. Anyie walimu mtaitwa kikao chenu baadaye. Ule mchuzi ulikuwa tu wa wanahabari. Nitawaeleza yaliyofanyika huko, lakini kwa sasa tuelimike, au sio? Maana Radio 47 hapa
Hapa ndipo.
Ndipo.
ndipo.